Assalamu alaikum, karibu Mapishi Rahisi. Leo naonyesha jinsi gani unaweza kusafisha jiko lako la gesi kirahisi. I hope mtafaidika na hii video. Kama utapenda hii video, basi usisahau kusubscribe channel yetu na kubonyeza kengele itakayokuja baada ya kusubscribe. Pia usisahau kutufollow Instagram Mapishi Rahisi na like Facebook page yetu Mapishi Rahisi. Kama utapenda hii video, basi usitunyime like, comment na pia kushare na wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Kama mnavyoona jiko la gesi langu ni chafu, kuna mafuta na uchafu chafu mwingi. Ninawarikodia kwa karibu ili muone vizuri. Utahitaji maji kikombe kimoja, na mimi ninatumia hii spray bottle kama mnavyoona. Baada ya kuweka maji kikombe kimoja, utahitaji jik. Nitatumia kijiko kimoja kikubwa. Alafu naongeza na siki. Siki nitatumia vijiko vitatu vikubwa. Na pia nitahitaji sabuni ya kuosha vyombo na nitatumia vijiko viwili vikubwa. Nitashake vizuri ili kila kitu ichanganyike vizuri. Na sasa natoa chuma zote kwenye jiko la gesi. Kisha naanza kuspray mchanganyiko wangu kama mnavyoona kwenye video. Baada ya kuspray nitawacha kama dakika 2 mpaka 3. Kama jiko lako la gesi ni chafu sana, basi utawacha mpaka dakika kama 5. Na kama mnavyoona ninatumia hii sponge ya kuoshea vyombo. Kisha sasa ninaanza kusugua, lakini usisugue kwa nguvu ili jiko lako la gesi lisifanye kukwaruzika ama maalama alama. Na pia hautohitaji kusugua kwa nguvu kwa sababu tayari uchafu wote utatoka baada ya kuacha mchanganyiko wako kwenye jiko la gesi kama dakika 2 hadi 5. Pia kioo nitaisafisha hivyo hivyo. Kioo pia inakuwa chafu wakati kama unachoma ama kukaanga vitu, mafuta inafika. Na sasa nafuta na kitambara kavu ili iweze kupunguza mapovu wakati wa kusunza, kwa sababu ukichukua kitambara ya maji maji wakati mapovu yote iko, utazidi kufanya mapovu na hautoweza kusunza haraka haraka. Na sasa natumia tishu kukausha matundu madogo madogo. Kama mnavyoona uchafu wote unatoka wenyewe, kwa sababu sikusugua hapo ndani, niliweka tu ile mchanganyiko na nikawacha hivyo hivyo na uchafu wote umetoka wenyewe. Na sasa nachukua Kitambara nyingine ya maji maji kama mnavyoona, ninaweka kwenye maji na nafuta jiko langu la gesi. Na pia tutafuta kioo hivyo hivyo upande wa mbele na nyuma pia. Na sasa mwanzo ninasafisha sponge yangu, alafu na spray mchanganyiko wangu kwenye chuma zote kama mnavyoona kwenye video. Baada ya kuspray kwenye chuma zote, nina spray kwenye sponge pia na ninaanza kuziosha. Kisha nitazisunza na niziweke kwenye kitambara ama mahali yoyote ili iweze kukauka. Kama mnavyoona imekuwa safi, uchafu wote umetoka. Na hizi chuma kubwa kubwa pia nitaziosha hivyo hivyo. Mwanzo ninaweka maji kisha nina spray kama mnavyoona, alafu ndio nitaanza kuzisugua mpaka ziwe safi, alafu nizisunze na nitaziwacha mpaka zikauke. Ama unaweza ukakausha mwenyewe kwa kutumia kitambara, uzifute vizuri mpaka zikauke. Kama mnataka niwaletee jinsi ya kusafisha ndani ya oven pia niandikieni kwenye comments. Nitawaletea video jinsi gani mnaweza kusafisha mafuta yote na vitu vinavyomwagika mwagika ambavyo vinaganda kwenye oven. Nitawaletea video vipi mnaweza kusafisha hivyo vitu vyote. Na sasa ninaregesha kila kitu pahali pake kama mnavyoona baada ya kuzikausha vizuri. Naonyesha kwa karibu jiko langu la gesi linavyong'ara, imesafishika vizuri, na I hope nanyi pia mtajaribu kusafisha jiko lenu la gesi kama hivi. I hope mmependa hii video. Kama mtataka jinsi ya kusafisha oven, basi niandikieni kwenye comments na nitawaletea video jinsi gani mtaweza kusafisha oven yenu. Kama umependa hii video, usisahau kutuachia like yako, comment hapo chini na share na wenzako hii video ili wao pia kufaidika. Pia usisahau kufollow Instagram Mapishi Rahisi na like Facebook page yetu Mapishi Rahisi. Asante kwa kuangalia video yetu. Bye.